Ni EIF, Enhanced Integrated Framework, ni program ya kusaidia nchi changa kukabiliana na vikwazo vya uzalishaji ili kujenga uwezo wa nchi hizo kushiriki kikamilifu katika biashara za kimataifa. Kwa hiyo hawa jamaa wanaingilia nchi ndogo kujaribu kuziwezesha sasa kiuzalishaji ili kufanya biashara za kimataifa. Lengo kubwa la hii EIF ambayo ni Enhanced Integrated Framework ni kuziwezesha nchi changa kutumia sekta ya biashara kama chombo cha kufikia malengo makubwa ya ukuaji wa uchumi na kuondoa umaskini. Hii ilianzishwa baada ya kubaini kuwa nchi changa ambazo ni mwanachama wa WTO zinashindwa kushiriki vyema katika biashara za kimataifa kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili kama vile miundombinu hafifu, changamoto za kisera, za kisheria na uwezo mdogo wa sekta binafsi kuzalisha. Hawa watu wanafanya kazi kwa step mbili. Step ya kwanza ni hatua ya kwanza ni kufadhili uchambuzi wa kutambua changamoto na fursa za biashara kwenye sekta zenye fursa kubwa ya ukuaji. Ya pili, wanasaidia nchi husika kuandaa na kutekeleza miradi inayopatia uchambuzi wa changamoto za biashara na kuziwezesha nchi hizo kutumia fursa za biashara walizonazo. Kwa hiyo ndo kazi muhimu ambayo sasa tuko kwenye phase ya pili.
La leo ambayo tumekuja kushiriki hapa ni kwamba inatolewa ripoti hapa juu ya kwa maana jumla wake biashara hapa nchini zinakwenda vipi, na zimelengwa sasa sekta tatu: sekta ya kilimo, sekta ya utalii na sekta ya jina la kizungu wanasema extractive, nadhani ni madini na kadhalika. Sasa sisi kama wadau tumekuja kusikiliza ripoti hiyo ambayo kwa kifupi, baada ya kuisoma, wameainisha mambo kadhaa upande wa sekta ya utalii. Moja ikiwa ni huduma. Kama unafahamu, utalii sana sana ni swala la huduma. Kwa hivyo umeona kwamba hapo tuna upungufu kwa maana ya mafunzo muhimu kwa kuboresha eneo hilo.
At its heart, the DTIS is really a tool that connects. It connects trade to related sector and cross-cutting policies that lay the basis for increased trade and growth and development. It also connects different sectors together. We heard in the World Bank Country Director's remarks about connecting trade and agriculture. It connects the multiple agencies of government and related entities that are involved with trade in Tanzania. It connects priorities that are agreed between government, the private sector, and development partners. It connects these priorities to resources for implementation. And importantly, it connects all of these aspects together to ensure that the benefits from trade reach and lift up those that need it most. In many ways, the EIF also represents the essence of the EIF, the Enhanced Integrated Framework. It was born out of a desire from development partners to create a common diagnostic process for increased efficiency within their own organizations. The prioritization tool of the Action Matrix Has envisaged.